Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Naitwa Nuru Jumanne Saidi O Jonas. Ni dereva wa magari malori makubwa. Uchangiaji wa damu kuokoa maisha. Kampeni ambazo sisi kama madereva tuliamua tuone ni jinsi gani tunaenda kuihudumia jamii katika shughuli ya uchangiaji wa damu kutokana na uhitaji wa damu katika familia zetu, hasa katika jamii. Kwa ujumla wetu sisi kama madereva wa Tanzania, kuanzia tarehe 20 mpaka 25 ambaye leo ndo kilele kwa ajili ya changia damu okoa maisha, upande wa hapa Tunduma. Lakini kikubwa nachokiomba madereva wa Tanzania, tujitahidi kujitoa katika huduma za kijamii.
Kwa jina naitwa Haji Ramadhani Mkumbwa, natokea Tanzania Long Distance. Hili jambo la kuchangia damu lilikuwa kwa madereva wote, halina chama grupu wala chama wala association yoyote, ni kwa ajili ya madereva wote. Mimi mwenyewe sina chama, sawa, lakini hapa tumeshirikiana na uongozi wote wa serikali na viongozi wote mpaka hili zoezi limeweza kufanyikiza hapa Tunduma. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa hili jambo limeisha salama, ila na kuwasihi madereva wenzangu na vyama, trade union, association zote, tuache tofauti zetu, tuungane kwa ajili ya madereva.
Mimi naitwa Godlove Materu, ni kiongozi wa madereva Tanzania kupitia crew nzima ya Tanganyika Drivers, Haki, Usawa na Uwajibikaji. Kampeni hii tulitengeneza kampeni ya changia damu kwa kuona sisi madereva tuko mbali sana na jamii. Kwa namna moja au nyingine tulioshaonekana tuko mbali kidogo na jamii. Jamii ambayo tunakuwa nayo ni ile jamii ya barabarani, na maana tunapoanza safari zetu na kwenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia tukaweka wigo mpana kuingia kwenye jamii zaidi. Lakini pia tulikuwa na ujumbe kwa ajili ya sisi madereva ambao kwa muda mrefu tumekuwa na vilio vya aina tofauti, ikiwepo maslahi yetu binafsi, bima za afya, vitu vidogo vidogo ambavyo kama mwajiriwa yoyote anahitaji kuwa navyo. Kwa sababu tumepeleka kwa njia nyingi mbalimbali, lakini havijafanyiwa marekebisho baadhi ya makampuni tofauti ambayo sisi tunayafanyia kazi. Lakini tumeona tuisogelee serikali kwa kuchangia damu salama, kwa kwenda kwenye mambo tofauti tofauti ya kijamii. Jambo hili tulitarajia kuwa na Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa na ratiba nyingi. Lakini yale majambo ambayo tumeainisha katika kupeleka serikalini, yani kitendo cha kuchangia damu, lakini tulikuwa na mapendekezo kwa ajili ya sekta yetu hii ambayo ni ya udereva. Lakini pia tulikuwa tuwe na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mgeni rasmi, lakini kutokana na ratiba za kitaasisi ya rais tumeshindwa kumpata. Lakini pia tutakuwa na barua ambazo tutaziainisha au tutazipeleka kwa ajili ya jambo hili, pamoja na kupeleka takwimu ambazo tumezipata kutokana na jambo hili, na pia tutaainisha yale yote ambayo tulikuwa tunayadai au tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais aangalie kwa jicho lingine, kwa sababu ni mambo ya kawaida sana ambayo yanatakiwa tu yakikaziwa na yakitolea matamko, yakipelekwa kisheria zaidi, tunaweza tukafanikiwa na tukawa na nchi ambayo haina matatizo yoyote, na tukaa kila tumeifaidi wote kama dereva, wafanyakazi wote, hasa hasa sisi madereva na sisi tukaifaidi mama Tanzania. La mwisho kabisa, ni napenda sana kuishukuru serikali ya Songwe kupitia kituo cha forodha kwa kutoa msaada mkubwa sana na kutupatia eneo rafiki ambalo tumefanya hii kazi kwa weledi mkubwa na kwa idadi ambayo tumepata hizo chupa za damu ambazo tutaziweka kitaifa. Nimshukuru sana meneja wa forodha wa kituo hichi kwa ushirikiano waliotupatia.
James Nkalasa, ni mtaalamu wa afya katika kituo cha afya Tunduma. Faida ya jamii kuchangia damu, kwanza kuna wakati mwingine ukuta hajui magonjwa, yani kuna magonjwa ambayo yanapimwa ambayo hajawahi kupimwa toka amezaliwa. Umeona? Cha kwanza tunapima yale magonjwa ambayo ni magonjwa hatarishi, kwa mfano magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ini, umeona, ambayo kwa kawaida magonjwa hapimwi ovyo ovyo mpaka uende hospitalini, hospitali kubwa, umeona? Kwa hivyo vitu. Pia kitu cha pili, kuna wengine ukuta hajui shida yake mwilini alionayo, anaweza kana na magonjwa ambayo kwa mfano magonjwa ya ini, ila anatembea nayo hajui. Mwisho wa siku akichangia damu ndo anakuja kugundulika kwamba na magonjwa hayo, unatakiwa aanze matibabu. Umeona? Tayari imeshamwepusha ile hali ya kusema kwamba angechelewa huenda maisha yake angekuwa mafupi, sawa? Mwingine anakuta na pengine amepata virusi vya ukimwi lakini hajijui, bado dalili zile za mwanzo hazijamfikia.
Akipata majibu kwamba tayari nimeshapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa hiyo ni rahisi kuanza matibabu mapema. Wito wangu katika jamii, inabidi sasa tunaomba jamii ijitoe ili kuweza kuchangia damu, maana damu haiuzwi, damu hainunuliwi popote pale Tanzania na nchini kote. Kwa hiyo tunaomba jamii waweze kujitoa kwa wingi ili waweze kuchangia damu na kuokoa maisha ya wananchi, maisha ya Watanzania.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.